Wakiendelea kutimiza majukumu yao. Huyu dada naye
Jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam limewakamata watu kadhaa wakiwemo viongozi wa Chadema. Kando na Mbowe na Lissu, wengine waliokamatwa ni mkewe Freeman Mbowe, Lilian Mtei, Bintiye Mbowe, Nicole Mbowe, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema na naibu katibu mkuu wa Chadema Benson Kigaila. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema watu hao walikaidi agizo la jeshi la polisi la kutofanya maandamano ya kudai watu waliopotea na kuuawa yaliyopangwa kufanyika Septemba 23, ambapo amesema maandamano hayo yasingekuwa ya amani kama ambavyo walisema. Jeshi la polisi limelazimika kuuzingira mji mkuu wa Dar es Salaam na kuhakikisha hakuna maandamano yoyote ambayo yanatekelezwa na wanachadema. Watu walijitokeza, walikamatwa na kupelekwa katika vituo mbalimbali vya polisi. Septemba 11 mwaka huu, Mbowe alitangaza kufanyika kwa maandamano ya kulaani matukio ya watu kutekwa na vilevile kuuawa, akiwemo kada wa Chadema Ali Kibao. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
Tunapita katika maeneo mbalimbali, tutazungumza pia na baadhi ya wananchi.